Msimu uliopita. Kitasa tumbukizwa ndani kule, Godfrey Ngwenya ameuacha upite, tumbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile, wanatangulia Red Arrows. Aliruka peke yake pale mbele ya Azizi Andabwile, akautumbukiza kwenye nyavu moja kwa moja, akishindilia kile kichwa na kuonyesha kwamba hawakubahatisha kuchukua Dar Port Kagame Cup. Dakika 6 tu zimewatosha wao kupata goli, na anaambia hapa ni mwendo tu wa kutishatisha, kama unapiga ngumi ile lakini unapiga kichwa, na shangilia yao ni ile ile, hawajaibadilisha. Inaonekana Yanga wana bahati sana na timu za Zambia wanapocheza nayo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Mfungaji ni yule yule wa fainali ya Dar Port Kagame dhidi ya APR. Anarejea tena Ricky Banda, anagonga utosi katikati ya walinzi wawili wa wananchi, anafanikiwa kushinda ubora wa Aziz Andabwile na kuweza kuweka mpira ambao unamwacha Djigui Diarra akishangaa. Ricky Banda, kijana tu mdogo huyo, miaka 23, anakwenda juu na kuweka utosi kuwatanguliza Red Arrows.
Red Arrows yuko kwenye Kiswahili, unaelewa ule mpira ulikuwa na kasi ya nini.
Share
Kwa Boka itakuwa moja kwa moja, kwa Chama inaweza kawa cross au moja kwa moja. Boka tumbukiza ndani kule, na gonga mwamba, inagonga chini. Mwamuzi anasema anaiendelee bado. Gonga tiktaka kule, cheza na unyaka goalkeeper maridadi kabisa Charles Kalumba. Kuna kuudaka na kunyaka, alichokifanya Kalumba pale ameunyaka,
ni mpira ambao ulipigwa moja kwa moja kagongo mwamba na kutoka nje, haukuweza kugusa hata ule mstari wa kati, goal line, lakini Yamzize aliamua kwenda na kukamata ule mpira. Tazama ambavyo alipiga, kipimo kilikuwa ni sahihi kuvusha ukuta, lakini hakikuwa sawa kuelekea kwenye lango la Red Arrows.
alichumpa kabla ya kuunyaka. Maridadi sana ile.
Kuzuia, lakini namna ambavyo aliweza kupiga ule mpira ukagonga mwamba ilikuwa ni foul nzuri sana, na mara kadhaa amekuwa akifunga mipira ya kutenga akitoka FC Lupopo.
Kwa marejeo ya picha ile ya kwenye nyavu.
Naam.
Kapanda mbele, Mwamnyeto amepanda mbele pia, mabeki wote wakati wako juu. Tumbukiza ndani kule Stephane Aziz Ki. Kipa ameukosa ule.
Na mpira ambao unatoka nje anaambiwa ni kona. Ndio uliguswa na mchezaji wa Red Arrows.
Kiamua kupiga moja kwa moja sasa. Piga chini chini huko kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir! What a goal! Goli maridadi kabisa hapa anafunga Mudathir Abbas. Anamnyanyua Hersi Said, anamnyanyua tajiri Ghalib Said Mohamed. Simu sasa zimeanza kuita. Simu zimeanza kuita. Anaambia niacheni kwanza nisikilize, pengine ni GSM ananipigia. Na kama ni GSM anaangalia GSM mwenyewe au Achunya, ili ahakikishe yupi ni yupi, ili apokee au akate. Yanga wakisawazisha goli dakika ya 64, na simu sasa zimeanza kuita, wananchi wakinyanyuka kwamba haiwezekani, pilau kalitia mchanga.
Ni yule yule Mudathir Yahya ambaye alikwenda kuibia, lakini akapiga semi volley, mpira ambao ulikwenda kugonga post na kujaa kwenye kamba, katika wakati ambao wachezaji wote wa Red Arrows waliingia ndani wakiamini inachonganishwa hapo, lakini Mudathir alijitoa na kujipeleka eneo la tofauti wakati ambao anashambulia. Bao kali sana linafungwa, anafunga, lakini pia anapiga simu na kuzungumza na mashabiki wake, anazungumza na wananchi, anazungumza katika kilele cha wiki ya mwananchi ya sita, na anakwenda kuzungumza na Prince Dube kwamba mimi ndio kazi yangu hii.